Jakaya Mrisho Kikwete amesema nchi ilipofikia kwa sasa inahitaji rais wa kaliba ya Dr. John Pombe Magufuli ili iendelee kuwa salama na kupiga hatua kwa haraka kimaendeleo. Rais Kikwete amesema hayo katika mkutano wa kampeni za mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli mjini Morogoro, ambapo amesema hana mashaka juu ya utendaji kazi wa Dr. Magufuli kwani anawapenda Watanzania na ana nia ya dhati ya kuwafanyia kazi katika nafasi ya urais. James Range akiwa huko Morogoro anatupasha zaidi.
Tanzania oye! Tanzania oye! Morogoro oye!
Akiwa katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro ambapo mgombea urais wa CCM Dr. Magufuli amefanya kampeni zake, Rais Kikwete amesema hana mashaka na uzalendo wa mgombea urais wa CCM na kwamba atashinda katika uchaguzi huo.
Anazo sifa zote za kutosha kuwa rais. Mie nikistaafu nikimkabidhi Magufuli na kwenda kulala usingizi, nchi itakuwa mikono salama. Ana mapenzi makubwa na nchi, ana uchungu mkubwa pale mambo ambayo hayatakuwa hayaendi vizuri. Mie mlisema mpole sana, lakini huyu mkali.
Kabla ya hapo, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa CCM Mzee Yusuf Makamba akatumia maandiko matakatifu kueleza namna ambavyo mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa kutokuwa na sifa ya kuongoza Tanzania kutokana na kuandamwa na kashfa za rushwa na ufisadi.
Lowassa fisadi ni toka 95, na Lowassa alipohama juzi kwenda Ukawa, kwake yeye anaona amechelewa, alitaka kwenda 95. Hilo la kwanza. Lakini la pili, rafiki yangu Lowassa anapita anawaambia watu, mnakerwa na umaskini, mnakerwa na umaskini, mnakerwa na umaskini, nitaiendesha nchi mchaka mchaka, sisi ni wanamgambo.
Hatimaye Dr. Magufuli ambaye ni mgombea urais wa CCM anazungumza na wananchi hawa wa mkoani Morogoro ambapo wamejitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza, na hapa anatangaza kiama kwa watu wanaomiliki mashamba bila kuyaendeleza.
Lakini wale ambao wamehodhi mashamba makubwa yanakaa nyoka, yanakaa nguruwe, yanakaa wanyama na hawayatumii, nitatumia sheria namba 4 ya mwaka 99, sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99, sheria ya matumizi bora ya ardhi namba 5, namba 6, 7 na 8 ya mwaka 2007. Ukishakuwa rais bwana, umepata yote. Nitayafutilia mbali hayo mashamba, niwape wananchi wayalime na wafugaji wayagawane, ili Watanzania waishi kwa amani. Kwa hiyo natangaza hapa hadharani, wale waliochukua mashamba kama waliyachukua kwa ajili ya kulima, waanze kulima leo.